Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtetezi wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika rawdha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi walio wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, awajalie ni sababu ya kuinuliwa daraja zao na kusamehewa madhambi yao, na awape subra wenye kuwahudumia na kuangalia, na atupe mwisho uliokuwa mwema, atuongozee wake zetu na watoto wetu, Allahumma amin. Ikhwatal iman, tunaendelea na darsa yetu ya mirathi, walillahi alhamd. Katika juma lililopita tulikuwa tumekosa kidogo, kwa hiyo itakuwa ni vizuri tukakumbushana yale ambayo kwamba tumechukua ya nyuma, kisha tuanze kuendelea na ambao kwamba tuko nayo leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Cha msingi cha kuzingatia mimi na wewe ambao kwamba tumetia nia ya kujifundisha hii fani ya mirathi, kwamba warithi katika sheria ya Kiislamu wanagawanywa katika mafungu mawili. Kuna watu wanaorithi mafungu maalumu, nao hayo mafungu yako sita, yamebainishwa kwenye Qur'anul Karim, yote hayana jitihada ya mtu. Na kuna watu ambao kwamba hawarithi mafungu maalumu, wao ni watu wanaorithi kile kinachobaki, na wakiwa wako peke yao hao watu basi huchukua mali yote. Katika hawa wanaorithi mafungu maalumu, wengi wao ni wanawake. Yale mafungu sita watakiwa uyajue kwenye kichwa chako. Kama umetia nia kujifundisha mirathi, lazima uyajue yale mafungu sita. Fungu la mwanzo kuna nusu, kuna robo, kuna thuluthani, kuna sudusi, kuna thumuni na kuna thuluth. Yale lazima uyaweke kichwani, mafungu sita haya. Sasa ukiyajua yale mafungu sita, hatua inayofuata ambayo ndiyo inayotaka lazima uipite ni hatua ya kuwajua wale wanaorithi yale mafungu sita. Ukiivuka hatua hiyo, sisi tunakuja hapa kuja kunywa kahawa tu tena. Ukivuka hatua ya wale wanaorithi mafungu sita ukawajua, sisi tukija hapa yanayofuata ni kunywa kahawa, hakuna tena zito lolote. Lakini uzito uko katika kuwajua wale wanaorithi yale mafungu sita, kwa sababu watakawahifadhiwe, wajulikane. Sasa sisi katika kumfanyia mtu wepesi tukamwekea kama hii ramani ya kujua wanaorithi, wanaoweza kurithi katika wanaume ni wapi na wanaoweza kurithi katika wanawake ni wapi. Tukapita hatua hii hapa, ni mwenyewe kurudi kwenye karatasi yako katika zile tulizozisoma, ukaangalia wanaoweza kurithi katika wanaume ni hawa hapa, wanaoweza kurithi katika wanawake ni hawa hapa. Sasa leo inshallah biidhnillah, ambao ni darsa iliyopita kwa hakika, tunasoma yale mafungu sita, twayasoma fungu moja moja, larithiwa na nani na nani. Sasa katika nukta ambayo kwamba nataka uiweke kichwani isikutoke, yale mafungu sita warithi wake wako 12 tu. Yale mafungu sita yale ambayo kwamba tumesema ndio ukiyadhibiti mirathi umemaliza, warithi wake wanaorithi yale mafungu sita wako watu 12 tu. Sasa watu 12 wewe washindwa kuwadhibiti? Ukiwa na nia ni kazi nyepesi tu. Katika hawa watu 12 wanawake wako 8. Wanawake wako 8, wanaume wako 4 tu. Sasa sisi tunaanza kuwasherehesha moja moja.
Tunaanza na yale mafungu. Sheikh Hafidh, nipeleke kwenye mafungu sasa. Fungu la mwanzo, haya. Fungu la mwanzo sisi tunachukua yale mafungu sita mashekhe. Mafungu mangapi? Sita. Fungu la mwanzo mimi naanza lile jepesi mpaka nitafika yale yaliyokuwa na watu wengi. Fungu la mwanzo hili hapa. Jamani, hii ni 1 ya 8 ambao nini inaitwaje Sheikh Yusuf? Thumun. Yaitwa thumuni. Sisi tuitemeni Kiswahili vile vile pale. Kiarabu tukija kuisoma Qur'an tutaona inaitwa athumun. Athumun hii ni 1 ya 8. Mrithi wake, yani ile mali hii ndio mali iliyoachwa na marehemu yote. Mali hii ndio imeachwa na marehemu, itagawanywa mafungu 8. Katika yale mafungu 8, fungu moja atapewa huyo anorithi ile fungu hili. Nani? Fungu hili mrithi wake ni mmoja tu, hakuna mwingine. Kwa hiyo katika wale watu 12, katika wale watu 12 niliosema wanorithi, tuna wanawake wamo 8, wanaume wamo wangapi? 4. Sasa katika watu 12 hawa wanaume, katika watu 12 hawa ndio wanaorithi mafungu. Hawa ni watu wa mafungu. Mafungu wenyewe ni wapi? Naandika huku ili twende pamoja. Fungu la mwanzo tuna thumuni, tuna nusu, tuna robo, tuna sudusi, tuna thuluthani, tuna thuluth. Haya mafungu sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ukiyajua, twataka tuwajue warithi wake. Kila fungu tukilimaliza tunalizungushia mstari. Fungu la mwanzo hili hapa tumemalizana nalo, hatuna mpango nalo tena. Mrithi wa fungu hili ni mmoja tu. Yaani wewe hata ukienda Omani, ukienda Malaysia, ukienda popote, ukimuuliza Muislamu hii thumuni yarithiwa na nani, yarithiwa na nani, atakwambia hili ni fungu la mke. Usije ukasema baba apata thumuni, utachekwa. Usije ukasema kaka apata thumuni, utachekwa. Fungu hili mrithi wake ni mwanamke tu, mke wa yule marehemu aliyekufa, kwa masharti yafuatayo. Hapa tumeandika wanaorithi thumuni ni mke au wake wawili mpaka wanne, sawa. Endapo marehemu mumewe ameacha mtoto mmoja au zaidi, wa kike au wa kiume, na ni pamoja mtoto huyo ni wa mke aliye naye au ameachana naye, kwa sharti awe mtoto wake, au ikiwa hana mtoto basi mjukuu wake wa kike au wa kiume, lakini ni kwa upande wa mjukuu anayerithi. Hili sharti hili limeeleweka. Kuna swali Sheikh? Jamani, kuna swali? Mtu kafa, mwanamme amekufa, yule mwanamme ana mtoto na ana mke. Yule mke ukiambiwa ugaie fungu lake la mirathi, wamgaia fungu gani? Thumuni tu. Ukiulizwa kwa nini umemgaia thumuni, utasema kwa sababu huyu marehemu mumewe ana mtoto. Ni mamoja mtoto yule kazaa na yule mke, au aliwahi kuoa huko nyuma akazaa na mke mwingine, lakini ni mtoto wake. Vile vile ikiwa yule mtoto hana, kakimbia mirathi kwa lugha yetu, lakini yule mtoto aliyekimbia mirathi anaye mtoto, basi yule mke pia atarithi nini? Thumuni. Tumeelewana mashekhe? Yani mke kurithi thumuni ni mamoja yule marehemu mumewe ana mtoto wake au ana mjukuu wake wa mtoto wake wa kiume, ndio mjukuu anaorithi huyo. Yule mjukuu akiwa ni wa kike au wa kiume, anamfanya yule mke kufanya nini? Kurithi thumuni. Hili la mwanzo tumelimaliza.
Kuna mtu anashindwa kuhifadhi kwamba thumuni mrithi wake ni mmoja ambaye ni mke. Kwa hii haipo tena, tushamalizana naye. Usije ukamuingiza mtu mwingine ukasema apata thumuni, hayupo, ni huyu peke yake mke. Sawa. Tunantakil, tunakwenda katika kigawanyo chengine chepesi kinachorithiwa ambacho ni hichi hapa, robo. Kabla tujakwenda hapo, kuna mazingatio. Haya mazingatio tuliyasoma kwa pamoja. Haya, thumuni moja watagawana wake wote, sio kwamba kila mke apewe yake. Mke humrithi mumewe hata ikiwa kaolewa na baada ya ndoa mume akafariki hata bila kuingia ndani. Mke akimaliza eda anaweza akaolewa na mume mwingine, na ikitokea akafariki yule mwingine pia atarithi tena. Anaweza akarithi hata mara 10 madamu aolewa hafa yule. Ikiwa mume na mke walifanya biashara kwa pamoja kwa hisa maalumu, walikopeshana, basi zitatolewa hisa hizo na madeni kabla ya nini? Ya mirathi. Ikiwa mume alimpa mke wake zawadi ya nyumba kabla ya kufa au kiwanja, basi alichomgaia hakitaingia kwenye mirathi. Na ikiwa atasema amempa hicho ili asirithi, basi maneno yake yale hayatazingatiwa na atarithi. Sawa mashekhe, nampa hii nyumba lakini kwa sharti huyu asiingie kwenye mirathi. Yale maneno ni ya upuuzi tu, wala hayazingatiwi. Pamoja na hayo, ni wajibu watoto kumwangalia mama yao hata kama atarithi. Kama tukumbuka, mjomba akauliza swali, kwani watoto kumwangalia baba na mama ni wajibu? Mjomba wakumbuka? Nikalijibu nikasema nini ni wajibu. Leo nitalisherehesha zaidi. Mashehe, kuna matumizi anafaka alwajiba. Kuna vitu ambavyo kwamba Muislamu watakiwa kuviangalia kwa kuwe kuvitolea pesa yako ukaviangalia vile vitu ni wajibu kwako wewe. La mwanzo, yani pesa inatoka kwa wajibu katika vitu vifuatavyo. Sisi tunajua pesa inatoka kwa wajibu. Wajibu wa mwanzo nini? Zaka, si ndio? Wajibu wa pili, kumwangalia mke. Ni wajibu wewe umwangalie mkeo, lazima umpe hela, umtunze. Na kule kumtunza kwako na kumwangalia kwako ni wajibu, na ndio maana ukapewa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile unavyovitoa. Mtu wa tatu ambaye kwako wewe kumwangalia ni wajibu, sio swala la khiari, ni watoto wako, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini hapa kwenye mtoto wa kiume huyu ni wajibu kwako wewe kumwangalia mpaka akibaleghe. Akibaleghe, ikiwa ataweza kujisimamia mwenyewe kutafuta maisha, akawa ameweza, ule uwajibu unakufanya nini? Unakuondoka. Lakini hawezi, utaendelea kufanya nini? Kumwangalia. Kwa mtoto wa kike ni wajibu wewe kumwangalia mpaka utapomkabidhi kwa mtu ambaye atamstiri, mumewe, yani utapomuozesha. Tumeelewana mashekhe? Kwa kwenye mtoto kuna hali mbili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Mtoto wa kike wajibu wa kumwangalia unaendelea mpaka atapoolewa. Mtoto wa kiume pale ambapo kwamba atapoweza kutafuta maisha yake, wajibu ule unakufanya nini? Unakuondoka. Mwingine ambaye kwamba ni wajibu kumwangalia ni wazee wako, baba yako na mama yako, ni wajibu. Swali linakuja, je, wakiwa wao wenyewe wana uwezo wao, wana pesa zao, ni wajibu kuangalia? Pale huna uwajibu ule, hakuna uwajibu ule ikiwa wao wenyewe wanafanya nini, wanajiweza. Lakini mzee ikifika wakati akwambia, pamoja kwamba mimi najiweza, lakini watakiwa unipe, nipe, hakudai kukupa. Je, sasa ile kauli yake nipe, utakiwa umpe? Ndio, watakiwa umpe, ulinde ule udugu na ule damu na ile heshima, usije ukavunja udugu. Tumeelewana mashekhe? Tumeelewana? Hata kama ufanya biashara moja, baba yuko humo humo na mtoto yuko humo humo, lakini labda wewe mambo yako yaenda, baba hayaendi, lakini wajua mzee ana asset nzuri, akakwambia bwana, niangalie mimi, ni wajibu wako wewe kumwangalia. Ni swala la muwasaa, kulinda zile hisia za kisheria. Kinyume cha hapo, waliobakia kuwaangalia wewe ni ihsani tu, wajomba, maami, ni ihsani tu.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Aya hii imetaja watu ni wajibu kuangalia, ambaye ni baba. Ikiwa hana uwezo utamwangalia shekhe mpaka utapomstiri. Lakini ikataja wengine ambao ni sunna tu kuangalia, kama vile watu akrabin, watu ambao kwamba wako pembezoni mwako. Hawa ndio wajibu. Wengine waliobakia wote nini? Sunna. Tuko pamoja? Haya, tukatoka hapo, tuendelee shekhe wangu. Robo, aina ya pili hii robo. Haya makundi jamani, mashekhe, yakihifadhiwa tu tumemaliza mirathi. Yani wewe utagawa popote, wala huna haja ya kumwita shekhe akusimamie, wasimamia mwenyewe, na hilo ndio tunalolitaka. Robo, wanorithi robo ni watu wawili, mume na mke. Mume na mke. Kuna mwingine watatu? Hayupo. Sheitaha, hakuna mwingine watatu, ni hawa wawili tu, mume na mke. Huyu mke tulikuwa naye kwenye thumuni, huyu kwenye 1 ya 8 tulikuwa naye, alipata thumuni. Thumuni ni kiwango kidogo sana. Kwa nini alipewa thumuni? Kwa sababu marehemu mumewe aliyekufa alikuwa ana mtoto, tukampa nini? Thumuni. Swali litakuja, je, marehemu mumewe aliyekufa ikiwa hana mtoto, huyu mke atarithi nini? Anaondoka kwenye thumuni, anakwenda kwenye kiwango cha juu kidogo ambacho nini? Ni robo. Sawa mashekhe? Mke tulikuwa naye kwenye thumuni, ndio tulianza naye, tukampa thumuni. Endapo yule marehemu mumewe aliyekufa ana mtoto, tumempa thumuni. Utajiuliza swali, je, ikiwa marehemu mumewe hana mtoto yoyote ule wala hana mjukuu, muondoe kwenye thumuni, mpeleke kwenye nini? Kwenye robo. Sawa mashekhe, tuko pamoja? Mtu wa pili anayerithi robo ni mume. Sheikh Sefu, ili huyu mume huyu aingie kwenye mirathi awe ambaye anarithi robo, atakuwa aliyekufa ni nani? Mke. Upo kweli Tanzania bado uko daa huko. Aliyekufa ni nani? Ni mke. Mke kafa. Mke akifa, tumuangalie yule mke aliyekufa, je, ana mtoto? Suala liko kwenye mtoto tu, usije ukaangalia baba wala nani, angalia mtoto. Au wanandoa wawili, kinachoangaliwa ni mtoto. Ana mtoto, basi huyu mume twampa nini? Twampa nini mashekhe? Robo hiyo. Sawa. Swali mtu atajiuliza, je, ikiwa marehemu mkewe hana mtoto, kafa hana mtoto, mume anarithi nini? Anatoka kwenye robo, tunampeleka kwenye nini? Nusu. Katika watu wanarithi nusu, nusu wako watu watano. Wako watu wangapi? Watano. Hii nusu hii inarithiwa na watu wangapi? Watano. Katika watu watano tayari mmoja tumemmaliza. Tuko pamoja? Narejea tena. Robo maana yake ni mali nzima kuigawa mafungu manne. Sheikh Hafidh ametufanyia mambo mazuri mashallah. Alafu ukishaigawa haya mafungu manne, fungu moja hili hapa ndio linachukuliwa na mtu. Larithiwa na nani? Hili ni wanandoa wawili. Anapokufa mmoja wao yoyote, basi anakuwa mmoja wapo huwa anapata robo kwa masharti yafuatayo. Akifa mume, akawa yule mume aliyekufa hana mtoto, marehemu yule mkewe atapata nini? Atapata robo. Akifa mke, ikawa huyu mke ana mtoto, basi huyu mumewe atapata nini? Robo. Sawa. Ikiwa hana mtoto huyu marehemu mkewe aliyekufa, mume atatoka kwenye robo, atakwenda kwenye nini? Nusu. Hii nusu, kwa mfano mimi niliwaambia thumuni yarithiwa na watu wangapi? Mmoja, si ndio? Robo tumesema yarithiwa na watu wangapi? Wawili. Hii nusu hii watu wawili, naweka wawili hawa. Hii nusu yarithiwa na watu wangapi?
Watano. Katika watu watano wanarithi nusu, mmoja sisi tumefanya nini? Tushemjua, ambaye ni nani? Ni mume. Kuna uzito mashekhe hapo? Mambo nafikiri yako clear kabisa, yako safi, na hapo ndo tulipoishia katika juma lililopita. Haya, sasa tumemaliza warithi wa robo, tunakwenda warithi wanaofuata. Fungu la ngapi mashekhe? La tatu hilo. Ukidhibiti haya mafungu sita, wewe mirathi umemaliza. Yaliyobaki ni mambo madogo, ni kiasi tu kuichuni kitu, basi wewe ndafanya kazi zako mwenyewe. Hii fani inakuwa umeijua, kafundisha wengine ili ni thawabu, na mimi nimpelekee huyo alionifundisha. Sawa mashekhe, tunakwenda kwenye thuluth hii hapa. Hii thuluthi ina watu wawili. Ina watu wangapi? Wawili. Thumuni ina mmoja. Hii robo ina wangapi? Wawili. Nusu ina wangapi? Watano. Na hii thuluthi ina watu wangapi? Wawili. Haya, wawili hao ni wapi? Wanaorithi thuluthi. Kwanza thuluthi ni mali nzima kuigawa mafungu matatu. Fungu moja hili ndio anachukua huyo tunomtaja hapa sasa hivi. Haya yaliyobakia atarithiwa na nani? Tutafika huko taratibu, sababu sisi sasa hivi tunachambua kidogo dogo. Wa mwanzo ni mama wa marehemu. Mama wa marehemu. Hapa kila mmoja, kama mtu hana mama sasa hivi, basi alikuwa na mama zamani. Tumemaliza mke, usije ukamfananisha mke na mama, maana watu waweza akachanganya hivyo. Yule mama yako aliyekuleta wewe duniani, mama yako mzazi aliyekuleta wewe duniani, yule wewe ukifa, ana hali zifuatazo katika kukurithi wewe. Mama yako yule aliyekuleta wewe duniani, ambaye yeye ndio sababu. Sababu ya mwanzo, huyu mama ili arithi thuluthi ya mali, kadhia iko pale pale, ni mtoto tu. Je, wewe uliokufa ambaye mama yako yuko hai, je, una mtoto? Tena mtoto yule hatuangalii mtoto wa kike wala mtoto wa kiume, tuangalie tuwe marehemu una mtoto. Ah, marehemu anaye mtoto, basi yule mama hana tena haki ya kurithi nini? Thuluth. Hana haki tena ya kurithi nini? Thuluth. Haenda wapi? Anatoka kwenye thuluthi anakwenda kwenye nini? Sudusi. Katika wanaorithi sudusi wako watu takriban 7. Tayari tumemtoa mama wa kwanza, mama huyo mmoja tumemmaliza. Tuko pamoja mashekhe? Twaenda sawa? Huyu mama ili arithi thuluthi, yule marehemu mwanawe aliyofariki asiwe na mtoto. Akiwa na mtoto, mtoe kwenye thuluthi mpeleke kwenye nini? Sudus. Tutaiona hiyo sudus, tutafika, lakini sasa hivi tunaenda taratibu tu. Mama marehemu aliyekufa asiwe na mtoto au mjukuu wa kike au wa kiume. La pili, sharti la pili, huenda marehemu hana mtoto yule aliyekufa. Mimi nimekufa, sina mtoto wa aina yote, sina mtoto wa kike wala sina mtoto wa kiume, nimekufa pap. Mama tayari ana haki ya kupata nini? Thuluth ya mali yangu. Lakini watu kuja kuchunguza chunguza akagundua kweli mimi sina mtoto, lakini nina ndugu, lakini nina ndugu. Wale ndugu ima ni wa baba mmoja au ni wa baba mmoja au ni wa kwa mama tu. Ikiwa wale ndugu wako wawili na kuendelea, watamtoa mama vile vile kutoka kwenye thuluthi watampeleka kwenye nini? Sudusi. Lakini nimechunguzwa mimi niliofariki sina mtoto, lakini nina ndugu wa mama mmoja mmoja tu. Pale yule ndugu wa mama mmoja mmoja hawezi kumuathiri mama kumtoa kwenye thuluthi kumpeleka kwenye sudusi. Ili ndugu wa muathiri mama. Nini maana kumuathiri? Kwa sababu hii thuluthi mashekhe ni kubwa kuliko nini? Sudusi. Tukimtoa mama kwenye thuluthi kumpeleka huku, maana yake tumempunguzia anachorithi. Na mama anaathiriwa na vitu viwili. Cha kwanza ni watoto wa yule marehemu, Lakini cha pili ni ndugu wa yule marehemu kwa pande yoyote, ndugu wa baba mmoja au ndugu kwa mama au ndugu kwa baba, lakini kwa sharti hawa ndugu wawe wawili na kuendelea. Akiwa ndugu mmoja tu, mama anabaki hapa hapa kwenye nini? Thuluth. Mjomba upo?
Nini mke hafi?
Ha?
Kwa nini mke wa marehemu amwathiri mama?
Mke wa marehemu yule aslan kaingia kwenye mirathi kwa sababu ya ndoa tu, hana sababu ya udugu yule. Umeelewa? Yule mke wa marehemu kaingia kwenye ndoa kwa sababu ya ndoa tu. Ndio maana kama wakumbuka tulisema masala, kama wakumbuka tukasema ikiwa mtu amekufa, katika kufa kule, baada ya kufa ikawa ana watoto ambao kwamba si Waislamu, watoto wake makafiri, na ana mke vile vile nini kafiri. Alipokufa yule mzee akafa akafariki, watoto wakafatwa wakapigwa nasaha, wakaamua wasilimu kabla ya mali kugawanywa, na mke vile vile akaamua asilimu. Baadhi ya wanaochuoni wanasema ikiwa hawa watoto watasilimu kabla ya kugawanywa mali, watawahi mali ya mirathi, kwa sababu wao udugu wao haujakatika kwa kufa na yule bwana. Lakini mke akisilimu haiwezi kuiwahi, kwa sababu tayari yeye alaka yake na yule bwana kuondoka ndio imekatika pale pale. Hata katika masala tulisoma yale masala, kama kumbuka, kwenye mambo ya kuosha ya nafaka za maiti zile, tukasema je, ni wajibu yule mume kumsimamia mkewe katika kumtolea nafaka? Nafikiri Shemali wakumbuka hilo. Tukasema wako wanaochuoni wamezungumza, tusirudi tena huko Sheikh Yusuf. Kiufupi, na
Yule mke si Muislamu, mume Muislamu.
ikiwa ni katika wale ahlul kitab, kaoa mtu ahlul kitab, Myahudi au Mnasara, inafaa. Lakini kwa sasa hivi wanaochuoni wamezuia kwa sababu hawapo tena hao watu asla. Waliokuwepo sasa hivi hawa ni majangili tu, watatuua tu. Tamani hiyo ni kauli ya samahati Sheikh, ndo anasema hivyo kwamba Uislamu sasa hivi mtu hatuna nguvu ile. Mtu utakwenda kuoa ahlul kitab kweli, Myahudi au Mnasara, wale watoto watakwenda kule kule kwa yule mama tu. Hawatorithi, alafu pia wataathirika kuingia kwenye dini nyingine. Kwa hiyo jamani, ikhwa, ndugu zangu, mama anaathiriwa na vitu hivi viwili tu vinavyomuathiri mama. Tukimzungumza mama ni yupi? Ni yule ambaye kwamba mama wa marehemu. Usije ukachanganya baina ya mama na mke, kwa vile wewe wamuona wamuita mama. Sasa mama ni yule mama yako, mama wa marehemu. Pressure leo hayupo, ningemtolea mfano, hayupo leo. Sasa huyu mama anaathiriwa na vitu hivi viwili tu. Kitu cha kwanza, je, yule marehemu ana mtoto? Marehemu hana mtoto, mama anapata nini? Thuluth. Yule marehemu anaye mtoto, mama atatoka kwenye thuluthi atakwenda kwenye nini? Sudusi. Sawa. Lakini tumegundua marehemu hana mtoto, hana mtoto kabisa, lakini yule marehemu ana ndugu, ima halisa au ndugu kwa baba au ndugu kwa mama. Ndugu huyu mmoja tu, mama utamtoa kwenye thuluth? Humtoi. Ili mama aathirike na ndugu, anaathirika na ndugu wawili na kuendelea, ndugu wawili na kuendelea. Hata kama ndugu ni mwanamke, mwanamume, ndugu tu wa marehemu wawili, mmoja mmoja hamuathiri, akiwa kiume akiwa kike, lakini wakiwa wawili na kuendelea tayari wanamuathiri. Yaani tuchukulie mfano Sheikh Sefu, utanisamehe, tutabidi tukuue tu leo. Sheikh Sefu huyu hapa, hebu simama Sheikh. Huyu bwana ana mke na ana watoto na anaye mama yake. Leo huyu aukate huyu afe, yule mama yake ni mrithi wake, bila shaka ni mrithi wake, lakini urithi wake kwa vile huyu bwana na watoto, atarithi thuluth? Arithi thuluth. Wampeleka wapi? Huku kwenye moja ya sita, sudus. Ukiweza kuhifadhi tu hivi viwango ni jambo jepesi.
Huyu Sheikh Sefu tujalie hana watoto, hana watoto. Alipokufa Sheikh Sefu, tumemchunguza, tumemgundua ana mke na ana ndugu wawili wa mama mmoja, kashea nao mama wale ndugu wawili, na mama anaye mama mzazi. Kwa vile Sheikh Sefu yule mke aliyokuwa naye hana watoto, huyu bwana mke atapata robo ya mali, lakini mama hatopata thuluthi tena, kwa vile huyu bwana ana ndugu wawili na kuendelea, japo wale ndugu ni kwa upande wa mama, watamuathiri mama, watamtoa kwenye thuluthi, watampeleka kwenye nini? Sudus. Kuna swali lolote hapo mashekhe? Kaa shekhe. Ami Mahfudhi vipi? Yapo? Haya. Jamani, Mzee Shaibu upo? Ha? Kidogo kidogo. Kuna swali? Niendelee. Nasoma sasa. Mama marehemu aliyekufa asiwe na mtoto au mjukuu wa kike au wa kiume, asiwe na ndugu pande yoyote wawili na kuendelea, hata kama si warithi, kwa kuzuiliwa wanamuathiri mama yao. Yani wale ndugu wale. Inuka shekhe. Wewe.
Umri ongezeka
Katika mirathi, katika jambo ambalo kwamba watakiwa lisikutoke kichwani mwako, kaka zako na dada zako hawatokurithi wewe ikiwa baba yako yuko hai au wewe una mtoto wa kiume. Hiyo chukua kanuni popote. Kaka zako wewe, yule Salimu yule, wewe hawezi kuingia kwa sababu wewe una watoto wa kiume, sawa? Lakini vile vile lau kama tujalie Sheikh Sefu hana watoto wa kiume, lakini ana baba yake au babu yake, hawa kina kaka hawaingii kwenye mirathi. Kaka na madada ili waingie kwenye mirathi waombe dua kwamba mtu asiwe na asili yake baba yake au babu yake au mtoto wake wa kiume, sawa? Sasa wakati mwingine hawa ndugu, mtu kafa ana ndugu wawili kwa mama, ana ndugu wawili kwa mama na ana mtoto wa kiume, alafu ana mke na ana mama. Wewe ndio umepewa masala uifanye mirathi, wamekujia watu, shekhe, umesikia umesoma mirathi, hebu tufanyie. Mtu kafa huyu ana ndugu kwa mama, aliyekufa ana ndugu kwa mama wawili anao, na ana mtoto wa kiume na ana mke na ana mama. Sheikh Yusuf, twende. Huyu mke wampa ngapi hapa?
na watoto
Mtoto huyu hapa wa kiume anaye
kila kwa
thumuni huyu mke, sawa? Haya, huyu mama huyu
moja ya sita
1 ya 6 kwa sababu ya huyu mtoto.
watoto wawili,
Hawa ndugu hawa hawana mirathi kwa sababu kuna huyu mtoto wa nini? Wa kiume, sawa? Sasa twamfuta huyu mtoto, twamfuta huyu mtoto, twamweka baba, twamweka baba.
baba yuko hai.
Baba yuko hai. Aliyekufa ni mwanamume, kaacha mkewe, baba yake mzazi na mama yake mzazi, na hawa ni ndugu kwa mama yeye na yule marehemu. Ina maana huyu mama alikuwa na ndoa nyingine kabla ya kuolewa hapa, ndugu zake kwa mama marehemu. Sasa swali, je, hapa kuna mtu unemjua amemuathiri mama? Kwanza hawa ndugu kwa mama hawarithi hapa, kwa vile kuna nani? Kuna baba. Pamoja kwamba hawarithi, huyu mama anaathiriwa kwenye nini? Kwenye mirathi. Hawarithi hawa, lakini wamemuathiri mama yao, wamemtoa kwenye thuluthi, wamempeleka kwenye nini? Sudus. Kwa hata kama hawarithi hawa, wana tabia ya kumuathiri nani? Mama yao. Huenda wamezuiliwa na mtu, kuna mtu kawazuia. Kama hapa wamezuiliwa na nani? Na baba, wakamuathiri. Kwa maana hapa lau kwa mfano huyu baba hayupo, Mama ataathiriwa vile vile, hatorithi thuluthi kwa sababu hawa ndugu wako wawili. Atatoka kwenye thuluthi atakwenda kwenye nini? Sudus. Sawa mashekhe? Haya mambo magumu mimi najua hivi thuluthi sudusi nini, lakini yatazoeleka tu inshallah, wiki moja mbili hivi mambo yatazoeleka. Mtu wa pili anayerithi thuluthi ni ndugu kwa mama. Binadamu yoyote katika haya maisha, ima uwe na ndugu zako baba mmoja mama mmoja, au uwe na ndugu zako umeshare nao baba, au uwe na ndugu zako umeshare nao nani? Mama. Usije ukawa na ndugu zako uleshare nao mama ukasema ah, wale nimeshare nao mama mimi hawanirithi. Sasa hapa litakuja swali moja ambalo lina msingi sana. Hili nitamwomba Sheikh Mohamed Abdallah alijibu. Swali wenyewe tumesema wiki iliyopita, ili mtu aingie kwenye mirathi, njia itakayompeleka yatakiwa iwe njia ya mwanamme. Ndivyo sivyo hivyo? Tukawakataza baadhi ya watu kuwaingiza kwenye mirathi kwa vile wao wamebebwa na mwanamke. Mfano wake tulimuondoa babu upande wa mama, tukasema babu huyu haingii kwa sababu amebebwa na mwanamke. Tukamtoa mjomba kwa sababu amebebwa na mama. Sasa mbona leo twawachukua ndugu wa kwa mama twawaingiza kwenye mirathi, na ilhali wao wamebebwa na nani? Na mwanamke, kumfikisha kwa marehemu. Hilo swali limeeleweka? Sijui hilo swali limeeleweka? Swali hilo limeeleweka mashekhe? Bado. Tumesema tupeleke kule kwenye jedwali kule katika wale warithi wale. Sheikh Yusuf, angalia hawa wote wanaorithi hawa, kila mmoja hapa amebebwa na mwanamme. Huyu mtoto huyu, mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume anaenda kwenye mirathi. Ikiwa ni mtoto wa kike wa mtoto wa kiume anaenda kwenye mirathi, haendi? Anaenda Sheikh, watikisa kisha ushindwa na mjomba hapo, anaenda. Mtoto wa kike wa mtoto wa kiume anaenda, haendi? Anaenda, kwa vile kabebwa na nani? Mtoto wa kiume. Haya, huku kuna kaka halisa kabebwa na baba, ndio akaingia kwa marehemu huyu. Kuna kaka wa kwa baba kabebwa na baba huyu. Sasa huyu kaka wa kwa mama aliyembeba huyu mpaka akaja kwa marehemu hapa, nani aliyembeba? Si mama. Mama ni mwanamke, mwanamume Sheikh. Sasa mbona sisi ile kanuni yetu itakuwa haiko sawa? Sijui tumeelewana. Huyu baba yupo, babu yupo. Ukienda kwa ule upande wa wanawake, ule warithi wanawake, waiki hafidh hawa hapa, angalia warithi wanawake, binti wa mtoto wa kiume, kuna dada halisa. Dada halisa huyu kaja kwa marehemu kwa kupita baba na mama, wote wawili wamembeba. Dada wa kwa baba kabebwa na baba. Swali liko huyu dada wa kwa mama uliyeshare naye mama mpaka aja kurithi wewe, huyu kabebwa na nani? Sikabebwa na mama. Na kanuni tuleiweka, mtu ile aende kwenye mirathi aende kwa kupitia njia ya mwanamume, asende kwa njia ya mwanamke. Akiwa na njia ya mwanamke hawezi kwenda. Jibu lake ni kwamba huyu urathi wake umethibitishwa na Qur'anul Karim. Hilo ndio jibu. Urathi wake umethibitishwa na nini? Na Qur'an imesema sa kwamba dada wa kwa baba na dada wa kwa mama hawa ni warithi, pamoja kwamba wamepita njia ya mwanamke, lakini wao watarithi kwa sababu Qur'ani ndio imetaja aya hiyo. Tukifika wakati wa kusherehesha aya tutaisoma. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'a walahu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus. Sawa mashekh? Kwa huyu dada wa kwa mama na kaka wa kwa mama wameingia kwenye mirathi yako, wataingia kwa sababu wametajwa kwenye Qur'ani ni warithi. Mjomba la, mjomba haingii kwa sababu kwenye Qur'ani haijamtaja. Yaani dada wako wa kwa mama ni kwamba wewe na yeye mmezaliwa mama mmoja. Nikikwambia mtu Yule kakaangu halisa, maana yake mimi na yeye tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Yule ni kakaangu kwa baba, ina maana baba yako ana mke mwingine huko na
Hata kama babake ni mwingine yule.
hata kama baba yake mwingine. Ndio hilo swali ambalo kwamba ulikuwa tuelezea, kwa nini huyu anirithi mimi wakati mimi na yule hatuna uhusiano, ubini wetu haufiki? Jibu lake ukijibu ni kwamba Qur'ani ndio imefanya nini? Imemthibitisha yule arithi. Ni mtu pekee kwenye mirathi anaorithi pamoja kwamba kabebwa na nani? Na mwanamke. Dada wa kwa mama anakurithi na kaka wa kwa mama anakurithi, tena wakiwa wengi wanachukua thuluthi nzima. Ndio hii tuliielezea hapa. Akiwa mmoja anachukua nini? Sudus. Kwa katika watu wa sudus tumemtaja mmoja mama, wa pili kaka au dada wa kwa mama. Sawa mashekhe, tushaongeza wawili hapa. Tuendelea, turejeshe kule shekhe. Sasa huyu ndugu zako kwa mama mmoja mlioshea mama, na hii ni kanuni ya ndugu kwa pande zote. Ili ndugu wa kurithi wanatakiwa waombe dua zifuatazo. Ndugu ili wakurithi, wale ndugu zako, wale ndugu zako kama Sheikh Yusufu, kuna Sheikh Lukmani, kuna Sheikh Yunus, wale ndugu wale, ili wakurithi wale, ili wakurithi kuna dua watakiwa waziombe. Dua ya mwanzo, usiwe na mtoto wa kiume wala usiwe na baba, sawa, wala na babu. Sema baba manake na babu. Usiwe na mtoto wa kiume, usiwe na baba. Umeelewa vizuri? Sharti la tatu hili la muhusu ndugu wa kwa mama. Yeye huyu sio mtoto wa kiume tu, mpaka mtoto wa kike anafanya nini? Anamzuia. Ndugu wale wengine, wale ndugu kwa baba na ndugu halisa, wao wanazuiliwa na watu wawili tu. Wanazuiliwa na mtoto wa kiume na wanazuiliwa na baba au babu huko juu. Lakini huyu ndugu wa kwa mama, yeye anamzuia mtu mwingine, anemzuia ni mtoto wa kike. Tukisema mtoto maana yake na mtoto wake na mtoto wake, wale wajukuu wanaingia automatic. Sawa. Kwa hiyo wewe jichukulie, mimi wafikirie wale ndugu zako sasa hivi. Hivi ndugu zangu mimi hawa hili wanirithi, kuna vitu nimetajiwa nivijue. Kwanza nisiwe na mtoto wa kiume. Ndugu zako wakurithi wewe, usiwe na mtoto wa kiume. Ukiwa unaye mtoto wa kiume sema alhamdulillah, hawaingii tena hawa. Lakini ukiwa una watoto wa kike tu, ujue ndugu lazima watafanya nini? Wataingia kwenye mirathi yako, wataka hutaki. Sheria ndio ilivyopanga hivyo. Ukiwa una mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ni simba, atawazuia wale, hawaingii kabisa, hawana sa. Haya, huna mtoto lakini unaye baba hapa juu, baba yako halisa aliyekuzaa wewe, ujue ndugu hawana chao. Kwa hiyo ndugu, katika somo la mirathi, ndugu anazuiliwa na watu wangapi? Ndugu anazuiliwa na asili yako ambaye ni baba yako au babu yako, na anazuiliwa na mtoto wako au mtoto wa mtoto wako. Lakini huyu ndugu kwa upande wa kwa mama tumeongeza mwingine anemzuia ambaye ni mtoto wako pia wa nini? Wa kike. Ndugu wa kwa mama anazuiliwa mpaka na mtoto wako wa kike. Lakini ikiwa ndugu halisa au ndugu kwa baba wao, mtoto wa kike hawawezi kumuathiri kitu. Sawa mashekhe? Tulisome hili. Ndugu upande wa mama na hawa nao ni warithi wa thuluthi ikiwa marehemu hana mtoto wala mjukuu wa aina yoyote, wa aina yoyote, wa kike au wa kiume, wala hana baba. Maana katika mtu anayezuia ndugu wasirithi ni baba. Zingatio, katika warithi wanaozuiliwa na mtoto wa kike wasirithi ni ndugu wa marehemu kwa mama. Mtoto wa kike katika watu wanaowazuia wasirithi, anamzuia huyu ndugu kwa mama tu. Ili sasa hawa warithi thuluthi hawa, ili hawa warithi thuluthi hawa, Wawe wawili na kuendelea. Ili warithi thuluthi wawe wawili na kuendelea. Akiwa mmoja anatoka kwenye thuluthi anaanguka kwenye nini? Sudus.
Kama una mtoto wa kike na ndugu ni wa kike,
Mtoto wa kike, una ndugu na ndugu ni wa kike, ndugu halisa huyo, baba mmoja mmoja, na una mtoto wa kike wewe, yule mtoto wa kike atarithi, na huyu ndugu yako dada yako wa halisa au wa kwa baba wa kike pia atarithi, sawa.
na ndugu ni wa kike na mtoto ndugu halisi baba
Lakini ingekuwa huyu ni ndugu wa kwa mama, basi huyu mtoto wako wa kike angefanya nini? Angemzuia. Kwa hiyo mashehe, katika yale mafungu ya mirathi sita ambayo ndiyo msingi wa elimu ya mirathi, fungu la mwanzo la thumuni tumelimaliza, linarithiwa na watu wangapi? Mmoja. Kundi la pili la robo tumelimaliza, linarithiwa na watu wangapi? Wawili. Kundi la tatu ni thuluthi, linarithiwa na watu wangapi? Wawili tu. Usije ukathubutu kumtaja mtu ambaye kwamba hayumo. Thuluthi ni mama, sema na watoto wake. Mama na watoto wake ndio rahisi njia ya kuhifadhi, mama na watoto wake. Tukimaliza hapo sasa, tunakuja sasa kwenye nusu. Hapa sasa ndio kwenye utulivu wa akili. Na ukiwaweza watu wa nusu, watu wa nusu ndio hao watu wa nini? Wa thuluthi mbili. Watu wa nusu na watu wa thuluthi mbili ndio hao hao, kasoro mtu mmoja tu. Sasa twende pamoja kwenye nusu. Nitawataja wanaorithi nusu. Wanaorithi nusu wako watano. Wa kwanza nani, Sheikh Yusuf? Mume. Mume ndio wa mwanzo. Sharti lake hatulirejei tena. Ili umrithi mkeo aliyokufa nusu, yule mke asiwe na watoto, basi kwisha kazi, unachukua nusu ya mali yake yote, enda nayo wewe. Huyo ni mtu wa mwanzo. Kasema wachukua nusu ya mali alafu enda tafuta mke mwingine, kasema yule Sheikh Yusuf. Mtu wa pili anirithi nusu. Mashekhe, thumuni nishaikata hii, sirejei tena. Robo nimeikata, sirejei tena. Thuluthi nimeikata, sirejei tena. Hapa kuna mtu mmoja, hapa tuna watu wawili, hapa tuna watu wawili. Sasa tunakwenda sehemu yenye watu wengi, watu watano. Wa mwanzo ni mume wa marehemu, anachukua nusu. Mtu wa pili ni binti yako mwenyewe, binti yako wewe fulani bin fulani, umekufa, huna uliyekuwa naye isipokuwa ndio hilo hilo jicho moja, mtoto wako wa kike ndio huyo huyo uliokuwa naye. Yule binti yako uliyomtoa wewe mwenyewe mgongoni mwako, yule ni mrithi wako wa nusu. Sawa mashekhe? Nusu. Wa pili ni binti. Binti ili arithi nusu huyu, nisikilize vizuri sasa, ukifahamu hapa tumemaliza. Ili arithi nusu huyu awe peke yake, awe huyu mmoja tu, ndio huyo yule kuwa naye. Swali utajiuliza, shekhe, je, wakiwa wawili wanatoka kwenye nusu wanakwenda kwenye nini? Thuluthi mbili. Sawa. Ili arithi nusu awe peke yake, wakiwa wawili na kuendelea wanatoka kwenye nusu wanakwenda kwenye thuluthi mbili. Tutaielezea thuluthi mbili maana yake nini, sawa? Sasa mtu kafa na mabinti wawili, wale mabinti wawili wawapa nini? Hii hapa thuluthi mbili hizi, sawa? Thuluthani mbili ya tatu, tutakuja. Lakini je, huyu kafa, marehemu kafa, ana binti mmoja na mtoto wa kiume mmoja, atapata nusu huyu? Hapati nusu. Mtoto wa kiume anamwambia tutarithi pamoja. Kwa ili huyu arithi nusu, ana masharti haya mawili: asiwe na dada yake aliyefanana naye kidaraja, sawa, na asiwe na kaka yake. Akiwa na dada yake Watatoka hapa watakuja hapa kwenye thuluthani. Akiwa na kaka yake wataminyana kwenye urathi. Ndio sharti la binti hilo. Amefahamika? Binti yako wewe mwenyewe umekufa maskini, ndio mtoto ulionayo wa kike huyo huyo. Mtu kafa, ana mke, ana binti mmoja, binti mmoja. Huyu mke anapata nini? Thumuni. Huyu unakwenda unampa nini? Nusu ya mali. Huko usende, tutaminyana huko huko, ndo sasa ndo marhala inofanya nini, inofuata kuja kugawa mirathi. Tukifahamu haya makundi, mada iliyokuwa mbele sasa ni mada nyepesi kabisa. Kugawa mirathi ni kwepesi, umuhimu ni haya makundi kuyadhibiti.
Mabinti wakiwa wako wawili wanagawana hiyo,
Wanatoka kwenye mtu kafa na mabinti wawili, watatoka kwenye nusu watakwenda kwenye thuluthani.
watagawana hiyo thuluthani, watagawana
Wanagawana kwa sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Wanatoka kwenye nusu wanakwenda kwenye nini? Thuluthani. Hii thuluthani warithi wake wako wanne. Wako wangapi? Wanne. Ni wale wale wanaorithi nusu, wakipoteza masharti ya hapa wanaanguka hapa chini. Kasoro huyu mume tu, huyu mume ndio haendi. Tumesema wanaorithi nusu wako watano, si ndio? Tumemtaja wa kwanza ni mume, tuwataja wengine. Sasa wanaorithi hii thuluthani ni hawa hawa watu wa nusu, isipokuwa mume ndio haingii kwenye thuluthani. Wengine wote wanne waliobakia wanaingia hapa. Tuko pamoja? Binti ameleka, mzee Azani upo? Naam, shauri.
Mke kafariki, kaacha mume,
Mume tumwandike, ana mume,
mama,
mama,
binti wawili,
binti wawili,
ndugu kwa baba,
ndugu kwa baba,
ndugu kwa na ndugu halisi,
ndugu halisa, ashiqa. Haya, hawa ndugu kwa baba, hawa ndugu halisa na ana binti. Sheikh Yusuf, mume ana ngapi?
binti wawili, lakini
Binti wawili hawa. Haya, mume ana ngapi hapa?
na watoto na robo,
Robo. Safi, amepata. Mama ana ngapi? Kuna watoto mashekhe? Hivi hapa viwango vipi?
moja ya sita.
1 ya 6. Kuna watoto, si ndio? Haya, hawa mabinti
mbili ya tatu,
2 ya 3, kwa sababu tayari wako wangapi? Wawili. Hawa ndugu, hawa ndugu kwa baba na ndugu halisa.
Kaka, ndugu wa baba,
Hapa hatujafikia huko, lakini hawa ndugu kwa baba hawamo, hawa ndugu halisa ndio warithi, sababu ndio daraja iliyokuwa nini juu.
babu.
Sawa, najua utataka masala ya hesabu, lakini tusende huko kwanza tufahamu hizi control za hapa kwa sababu ukipiga hesabu hapo tayari ishapituka hiyo. Sasa hapo tukija kwenye mambo ya hesabu ndio tutakuja tutaikana sawa. Mambo mepesi sana, lakini tuhifadhi hivi kwanza. Wiki ijayo hapa tutapeana mitihani hapa.
Hapa kwenye hii mke na binti iliyoandika, yani hapo, yani ana baba wala nini, yule mume aliyokufa ana
Yani wewe siku zote ukienda kugawa mirathi lazima uulize huyu aliyekufa ana nani na nani, utaambiwa ana baba, ana kaka, alafu wale waandike, alafu ndio uanze kugawa mirathi. Sasa hapa wewe umeambiwa amekufa ana mke na binti, basi ndio waliokuwa nao hao, gawa mirathi yako hapo, sawa. Haya, mtu wa tatu anerithi nusu, wako watano, lazima tuwamalize wote leo. Mtu wa tatu anerithi nusu ni dada yako halisa, baba mmoja mama mmoja, anakurithi nusu ya mali yako wewe, lakini kwa masharti yafuatayo. Hebu mjomba, kiakili tu, ili dada yako halisa baba mmoja mama mmoja akurithi nusu, watakiwa wewe usiwe na nini
sio na mwarithi mwingine wowote,
ambaye dada nani
baba wala watoto.
usiwe na baba wala usiwe na mtoto wa kiume, ndio ataingia yeye. Lakini una baba au una mtoto wa kiume, afuata nini huyo dada? Hana chake. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hili Akurithi yule dada yako nusu, usiwe na mtoto wala usiwe na baba wala usiwe na nani. Tena mtoto aina yote, mtoto wa kike wala mtoto wa kiume. Sawa? Haya. Sasa yeye mwenyewe yule dada ili arithi nusu, kwanza awe peke yake,
Sio na
asiwe na mwenzake. Wale madada wakiwa wawili wanatoka hapa wanaporomoka wanakuja kwenye thuluthi mbili. Sawa? Na yule dada asije akapatikana ana kaka halisa. Akishakuwa na kaka halisa hatopewa nusu peke yake akaichukua, watagawana yeye na yule kaka halisa. Kwa ana masharti kwanza ya kuyavuka ili arithi nusu yanayoambatana na yeye na mengine awaangalie wengine wasimzuie. Wanemzuia ni baba na watoto. Mtoto wa kiume atamzuia kabisa asirithi chochote. Mtoto wa kike hatomzuia kutokurithi moja kwa moja, hatomzuia kutokurithi moja kwa moja. Atamtoa kwenye nusu, atampeleka huyu dada kwenye viwango vingine tutakuja kuvisoma huko mbele. Tuko pamoja? Sawa mashekhe? Yusuf, upo?
Huku ni namba 5 hapo ingia namba 3.
Vipi?
Ni kitabu binti wa mtoto wa kiume.
Ah, ndio tumeruka huyu hapa, sawa, sahihi. Huyu hapa ndio binti wa mtoto wa kiume. Asante. Wa kwanza anarithi nusu mume wa marehemu ikiwa hana mtoto au mjukuu. Wa pili ni binti wa marehemu, asiwepo dada yake, asiwepo kaka yake. Haya tumemaliza. Kuvunjika sharti la mwanzo linampeleka kwenda kwenye thuluthi mbili, kwa maana akiwepo na dada yake. Kuvunjika sharti la pili lampeleka kushirikiana na kaka yake, wala hatopata nusu tena. Tumemaliza. Mtu wa tatu anirithi nusu ni binti wa mtoto wa kiume. Binti wa mtoto wa kiume. Ushamjua binti wa mtoto wa kiume? Hujamjua? Mjukuu. Mjukuu wa nani?
mtoto
Mtoto wa kiume upi?
wa kwako
Wa kwako. Yule marehemu yule alokufa ana mjukuu, lakini yule mjukuu ni wa kike aliyekuja kwenye kwangu mimi kwa kupitia mtoto wangu wa kiume.
Jina lake la tatu ni la kwanza.
Jina lake la tatu ni la kwako. Hiyo ni kanuni nzuri tulisema. Ukimwona mrithi anaingia kwenye mirathi kwako, mwangalie jina la soma, halisomi jina basi huyo haji. Sawa? Binti wa mtoto wa kiume. Sawa? Huyu ni mrithi wa nusu ya mali yako, kwa sharti asiwepo dada yake, awe peke yake, asiwepo kaka yake au mtoto wa ami yake. Nani atanipa mfano huyo mtoto wa ami yake? Yusuf, mtolee mfano mtoto wa ami yake. Nakuonea maksudi.
Kama mfano mimi na Salim, nani asiwepo mtoto wa Salim,
Sasa taja ki nini ili watu wote tuelewe, maana mwingine Salim hamjui, mimi simjua, lakini wengine hajamjua.
eti inakuwa ni mdogo wangu.
Ngoja nikupe mfano, niwapeni mfano. Huyu marehemu ana watoto wawili, kiume na huyu wa kiume, na huyu ana binti na huyu ana binti. Hawa walikufa mwanzo, tangu zamani huko walikufa hawa, walikimbia mirathi hawa watoto wa huyu marehemu. Sasa baadaye akaja kufa huyu mzee wa juu hapa. Sasa alipokufa huyu mzee wa juu, tumwangalia katika warithi wake, ana binti wa mtoto wake wa kiume. Huyu binti wa mtoto wa kiume akiwa mmoja atapata nusu, lakini hapa ana mtoto wa ami yake huyu hapa, ambao wote ni daraja hii level moja.
Moja.
Sheikh Yusuf bado
Unaelewa?
eh?
Sijaona ndio maana.
Tuna mtu marehemu huyu hapa mashekhe, huyu Huyu marehemu alikuwa ana watoto wa kiume wawili, uhai wake alikuwa na watoto wa kiume wawili, lakini hawa watoto wa kiume wakapata mtoto na huyu akapata mtoto, huyu wa kike na huyu wa kike.
Ana
Lakini kabla ya kufa huyu baba yao, walianza kufa hawa hapa, hawa ndio walikufa mwanzo, wakafa hawa wawili, alafu baadaye huyu babu yao ndio akaja akafanya nini? Akafa. Sawa. Huyu babu yao alipokufa, hawa ni warithi, wanamrithi huyu babu kupitia mtoto wa kiume. Lakini sasa angekuwa yuko mmoja peke yake angepata nusu, huyu binti angepata nusu. Lakini hapa ana binti ami yake huyu, wako daraja moja, ana muathiri, watarithi thuluthani, watatoka kwenye nusu watakwenda kwenye nini? Thuluthani. Imeeleweka hiyo Sheikh? Imeeleweka hilo? Kutokuwepo mwenye daraja kubwa kuliko yeye, akiwepo mtoto wa kiume wa marehemu, basi yeye hatarithi kitu. Huyu binti wa mtoto wa kiume akiwa marehemu ana mtoto wake wa kiume mwenyewe, huyu hana chake. Sawa? Yaani wewe ndio mimi fulani na mtoto wangu wa kiume, alafu ukiachilia mbali mtoto wangu wa kiume niliokuwa naye na mjukuu wangu wa kike wa mtoto wangu wa kiume mwingine. Sawa? Sasa huyu mjukuu huyu hawezi kuja kwenye mirathi madamu mimi hapa nina watoto hapa katikati. Ili aje kwenye mirathi mimi nisiwe na watoto, akiwa mtoto wa kike au akiwa mtoto wa kiume. Ikiwa mtoto wa kiume atamzuia kabisa mjukuu asirithi, lakini ikiwa mtoto niliokuwa naye hapa juu ni wa kike, basi hapo huyu mtoto wa kike atarithi na yule mjukuu pia atafanya nini? Atarithi. Naomba katika watu wa nusu leo tuchukue hawa watatu tu, tusisogee zaidi hapo. Tukiwajaza wengi wanaweza wakaenda kufanya vurugu kwenye kichwa, alafu unaweza ukaichukia hii mada. Narejea tena katika warithi. Shekhe, nirejeshe tena kule mwanzo kabisa. Kundi la mwanzo ni nani? Ni ngapi mashekhe? Thumun. Ina watu wangapi? Ina watu wengi? Mmoja tu, ambaye ni nani? Mke tu. Na mke au wake, akiwa mmoja au akiwa wengi. Kundi la pili tulilolichukua lina robo, lina watu wangapi? Wawili tu, ambao ni wanandoa pia wale, mke au mume, si ndio? Kundi la tatu tulilolichukua lina watu wawili vile vile, mama au watoto wake. Mama au watoto wake. Mama anarithi thuluthi ikiwa yule mtoto wake aliyokufa hana mtoto wala hakuna ndugu, sawa, wawili na kuendelea. Wale ndugu kwa mama wanarithi thuluthi ikiwa hakuna mtoto wa aina yoyote, mtoto wa aina yoyote, awe mtoto halisa, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, wao wanamzuia huyu ndugu kwa mama. Na baba ni mzuiaji wa ndugu wa aina zote. Haya ni makundi matatu tuliyachukua leo, ambayo haya mimi nitayataka mtu akayapitie, ayajue hasa. 1, 2, 3. Kundi la nne tulilolichukua ni kundi la nusu. Nusu tumechukua watu hawa watatu tu. Katika watu watano tumechukua watu hawa watatu. Wa kwanza nani? Mume. Mume, we mume, mwangalie yule mkeo, ukiondoka leo wewe mimi nakurithi nusu. Ndio unaposema hivyo binadamu, ndio si ndio unagawa mirathi. Lakini ikiwa una watoto naye, ujue huna nusu, una nini? Una robo. Wa pili anarithi nusu nani? Binti, binti yako awe peke yake. Akiwa na mwenziwe anatoka kwenye nusu anakwenda kwenye thuluthi mbili. Asiwe na kaka yake, Akiwa na kaka yake watarithiana, watashirikiana katika ile nini? Mali. Sawa? Mtu wa tatu tuliomchukua katika warithi wa nusu wa mwisho kwa leo, wako watano, tumechukua watatu tu, ni mtoto wa kike wa mtoto wako wa kiume, ni mjukuu wako kwa mtoto wako wa kiume. Full stop. Mjukuu wako kwa mtoto wako wa kike akurithi wewe Sheikh?
Mjukuu wa mtoto wa kike.
Mjukuu wako wewe wa mtoto wako wa kike anakurithi? Harithi. Harithi, wala usifikirie. Wewe angalia tu, shepe na wazee wamekwambia angalia ubini. Je, ubini wake waja kwako hauji? Kwa binti ambaye ni mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume, yule mjukuu yule anarithi nusu. Masharti yake ni matatu tu: awe peke yake, awe peke yake, asiwe na kaka yake, kusiwe na watu waliokuwa juu yake, watoto wa marehemu moja kwa moja. Wakiwepo watoto wa marehemu, yule hawezi kupata nusu. Ikiwa mtoto wa marehemu waliokuwepo ni wa kiume, harithi kabisa mjukuu. Lakini ikiwa mtoto wa marehemu waliokuwepo ni wa kike, basi yule mjukuu wako wa kike yule atarithi. Lakini atarithi kitu gani? Anatoka hapa anakuja kwenye nini? Sudus. Tutakuja kuelezea hayo. Sasa kuna swali lolote katika hawa watu tuliowasoma leo? Kwa sababu bado hapa ndio kwenye kazi haya makundi. Yakifahamika haya makundi mashekhe, sisi mirathi tumeiweza. Yasipofahamika haya tutaminyana mpaka tutachoka.
Mjukuu wa babu yake hawathi mjukuu
Nani? Mjukuu?
huyu wa kike wa nusu, kwa yule marehemu ndugu zake wapo,
Yule hahusiani.
babu
Babu bibi.
Yani marehemu yule ana ndugu yake.
yake
Sijafahamu.
hawa si wajukuu. Binti wa mtoto wa kiume awe peke yake wa kike. Hii kama yule maana anamrithi babu yake. Sasa yule babu ana ndugu zake
Sasa wale ndugu zake si ni ikhwa, ndugu wale hawamuathiri yule, bali yeye ndo anaweza kuwaathiri wale.
wa
Umeelewa? Yeye wale ndugu wale ikhwa hawamuathiri huyu mtoto.
mjukuu wa kike.
Hawamuathiri, hata mjukuu wa kiume hawezi kumuathiri. Kwani chukulia mfano, wewe ukiwa mtu kafa, alafu ana binti yake na baba, hawarithi njia moja. Baba ana mirathi yake, japo kwamba wataathiriana, lakini hawarithi njia moja. Upo?
Maswali.
Na
Nasema mfano mimi najua na sikusoma, mimi sio kusoma yani sikusoma yani elimu inafaa nigawe mirathi, nigawe mimi mirathi mwenyewe.
Mpaka usome.
Sasa najua
Wajua?
hivyo hiyo hesabu nazijua, lakini sikusoma dini, sio kama
Lazima uwe ni mtaalamu, kwa sababu fani ya mirathi utasoma kweli utajua, lakini mule ndani lazima upate watu ambao kwamba watakao kukushauri katika kuthamini baadhi ya vitu. Sio kujua hivi peke yake itakusaidia.
ina kina kirefu hiyo, ina kina kirefu hiyo.
Hapana. Uzuri wa elimu ya mirathi ina mwanzo na ina mwisho, kwamba hapa ndio mwisho wake na hapa ndio mwanzo wake. Tofauti na fani nyingine, utaogelea mpaka utachoka, lakini kufika kina tabu. Kuna ilmu unaweza ukasoma sawa, masaili yanakuwa yanatajaddad, lakini ilmu ya mirathi ukidhibiti hizi kanuni zako, wewe unatembea kwenye nini? Kanuni tu. Inshallah tukifika wakati tutazidi kufahamia, lakini mashekhe, hivi viwango vidhibitini. Ukiwa waje hapa kila siku tarajia mimi ikijaa unaanza nini? Nusu. Hebu kabla ya kuja hapa pitia, anirithi thumuni nani, anirithi robo nani, thuluthi nani, wapite tuweke akilini mwako. Alafu inshallah wewe ukija tukimaliza, wamebaki watu wachache tu. Kundi gumu katika haya makundi ni haya makundi ya nusu haya, na tukiaweza haya imekwisha. Na wanaorithi nusu na thuluthani ndio hao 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 hao, wala hawabadiliki.
Kuna kitu kidogo katika masomo yaliyopita kuhusu ile zawadi, nimeona ile La zawadi, kutoa zawadi kwa mtu ambaye ni rithi. Wakati wa kuswali, tuache kuswali alafu mtaendelea.
Majini mwingine majini.
Uelewe.
Inshallah tutakuja kuelezea, naona muda pia umekwenda. Na hawa wazee wengine hawa visa zao zaisha mapema. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.